Kuhusu hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zako, ambao ndio jukumu lenu la msingi katika kutetea wananchi wa mkoa wa Mara, mtakubaliana nami kwa wananchi wa mkoa wa Mara watakubaliana nami kuwa matukio ya uhalifu, uvunjaji wa amani yamepungua sana, na huo ndio msingi wa kuendelea kushika kasi shughuli za kiuchumi, kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mara. Hongereni sana, endeleeni kuchapa kazi. Sisi wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha tunaijenga sana nchi yetu katika kumsaidia Mheshimiwa Rais na kupambana na kusaidiana nanyi katika matukio mbalimbali. Tunawashukuru sana. Hatuna budi kuendelea kuwasaidia katika kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali ili kusaidia suala la amani liendelee kuwa ajenda ya kudumu kwenye mkoa wetu wa Mara na nchi yetu kwa ujumla. Afande RPC, leo ikumbukwe kuwa ni siku maalum ya kufunga mafunzo ya utayari wa askari wakaguzi wa awamu ya tatu pamoja na utoaji wa vyeti wa askari waliofanya vizuri zaidi pamoja na wadau wa polisi 2023 baada ya kumaliza mafunzo yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Jeshi la Polisi. Hivyo basi, tuwaombe mafunzo hayo mlioyapata yakawe chachu katika kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, weledi wa hali ya juu sana. Mtumie mafunzo hayo wakati wa kuhudumia wananchi wetu kwa kupeleka sifa nzuri ya Jeshi la Polisi kwa kutoa huduma katika jamii yetu. Hongereni, hongereni sana, ninawapongeza sana. Niwaombe pia wahitimu wa mafunzo haya ya utayari kwa askari wakaguzi wa awamu ya tatu kuendelea kushirikiana na maafisa mbalimbali wa Jeshi la Polisi katika kubadilishana uzoefu wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu. Natambua pia kuwa tupo kwenye msimu wa sikukuu ya Noeli, yani Krismasi, pamoja na mwaka mpya. Msimu huu ambao ulinzi na usalama unahitajika kuimarisha zaidi, nichukue fursa hii kukuomba au kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mara kuendelea kushirikiana na viongozi wa serikali kwa ngazi mbalimbali, mitaa, vijiji mpaka mkoa, ili kusudi vitendo vya ukatili, vitendo vya uharibifu katika jamii yetu tuhakikishe kuwa tunasherekea sikukuu yetu ya Krismasi kwa upendo, amani na utulivu. Niwaombe viongozi wetu wa dini, madhehebu yote kuendelea kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapoendelea kulitumikia taifa letu, lakini pia kuwaombea wananchi wote wa Tanzania. Nikuombe RPC kuimarisha vikosi vyako vyote ambavyo pia ni pamoja na kuimarisha doria huku tukiendelea tukielekea kwa msimu wa Krismasi. Nishukuru sana Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kwa kupandisha vyeo askari maafisa wote wa kike katika majeshi yetu, hususan jeshi hili la polisi, kwani ni ishara kuwa wanawake wakipewa majukumu wanayatimiza kwa ufanisi na weledi mkubwa sana. Niwapongeze pia kwa kuendelea kuimarisha madawati yetu ya kijinsia kwa lengo la kubainisha matatizo ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu, kwani sehemu kubwa ya waathirika ni watoto na wanawake. Ninawapongeza sana kwa jitihada hizi mnazoendelea kuzifanya. Hongereni sana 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 viongozi wetu wa Jeshi la Polisi.
Pasha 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 kwa kitengo cha dawati. Soma.